Wanasaikolojia wanasema wakati mwingine kitu kinachopelekea vijana wengi wa kiume au wa kike kuvaa nguo tofauti na maumbile yao au na jinsia zao ni kwa sababu wanasayansi wanasema wakati mwingine kuna wale watu ambao wanatawaliwa na homoni zinazidi zaidi. Yaani unakuta mwanaume ana homoni za kike au mwanamke ana homoni za kiume. Wanasema homoni ina uwezo wa kumdrive mtu kufanya vitu ambavyo zile homoni ndio zimezidi kwenye mwili wake. Kwa mfano mwanaume homoni za kike zikizidi, utamuona huyo mtu anapenda kufanya vitu vya kike zaidi. Anapenda kuvaa nguo za kike, anapenda wakati mwingine hata kucheka kama mwanamke, hata wakati mwingine kutembea kama mwanamke. Yaani vitu vingi anafanya vya kike kike. Kwa hiyo tatizo linakuwa sio la kwake, tatizo ni zile homoni zimezidi za kike. Kwa hiyo unakuta akivaa nguo za kiume hajisikii, kwa sababu zile homoni zinamlazimisha afanye vitu vya kike. Sasa huyu mtu asipotawaliwa na neno la Mungu, homoni zitamuendesha kufanya yale maamuzi yake. Ndio maana unakuta nafikiri umewahi kukutana mwanamke ambaye mwanaume ambaye anacheka, utafikiri mwanamke. Mwanaume ambaye anaongea mikono kama mwanamke hivi.
Kama mwanaume. Ndiyo,
Yaani vitu vingi vinakuwa vya kike kike, lakini yeye ni mwanaume.
ni mwanaume.
Wanasema homoni zikikutawala zitakuendesha, zitakufanyia maamuzi ya kile kitu ambacho kimekutawala ndani. Na wakati huo huo pia kuna wako wanawake ambao wana homoni nyingi za kiume. Unakuta hata marafiki zake ni wanaume, avaa yake mwanaume, yani amekaa kibabebabe hivi. Yaani paka unajiuliza hivi huyu binti imekuwaje? Lakini ana homoni nyingi za kiume. Akivaa nguo za kike hajisikii. Hata kavae suti za wanaume, manguo ya wanaume, masuruali ya wanaume, wakati ziko suruali za wanawake, lakini atapenda kuvaa hizi za wanaume, viatu vya wanaume, kwa sababu homoni ndio zinazomdrive. Sasa asipopata msaada wa neno la Mungu kumcontrol, kwa sababu mwanadamu lazima kuwe na kitu ambacho kinakucontrol. Usipokuwa controlled na neno la Mungu, kuna vitu vingine ambavyo vitakucontrol. Ni sawa na masomo fulani tulikuwa tunafundisha kwamba ili ufanikiwe lazima kuwe na vitu viwili, uchague kimojawapo. Aidha uwe mwana wa ibilisi kabisa, yaani utegemee nguvu za giza mia kwa mia ndio zikusaidie kwenye mafanikio yako. Aidha uwe ndani ya Mungu kabisa ili Mungu akusaidie kwenye mafanikio yako. Kwa hiyo mtu huwezi ukahengi hapo katikati, lazima kuna kitu ambacho kimekutawala zaidi. Kwa hiyo hata mambo haya, homoni zikikutawala za kike, utajikuta tu unafanya vitu vya kike. Ndio maana kama ulivyosema, siku hizi tuna vijana wengi ambao wanasuka nywele, wanavaa hereni, wanavaa vitu, mpaka wengine wanapaka wanja kabisa, mwanaume kabisa kabisa. Unajiuliza imekuwaje? Wengine mpaka anavaa nguo za kike kwa sababu homoni za kike ndio zilizo mtawala. Sasa ndio maana tunapohubiri neno la Mungu tunataka hata kama homoni zilizokutawala ndani yako ni za jinsia fulani, lakini kwa kuwa lile neno limekukaa ndani linakurudisha kwenye mstari. Yaani unajikuta sasa unaanza kubehave kama mwanaume, unaanza kubehave kama mtu ambaye kwa kweli anajua anachokifanya. Lakini bila hivyo utafanya vitu vya ajabu na watu watakushangaa kwamba huyu jamaa yukoje, na wewe unakuwa unawashangaa kwamba kwani kuna shida gani? Unawashangaa wanapokuuliza mwanaume unasuka nywele, sasa kwani zina shida gani? Si nywele tu. Mwanaume unapaka na wewe una lipstick, sasa midomo ina shida gani? Mwanaume unavaa na yeye anawashangaa. Na yeye utasikia ushamba tu huo. Mnashangaa huo ushamba. Na wenyewe hawamuelewi na yeye hawaelewi. Kwa ndio maana wakati mwingine tunapolifundisha neno la Mungu, tunataka watu wafike mahali watawaliwe na neno. Na wakishatawaliwa na neno linawacontrol, linamwambia hapana. Ndio maana hata Biblia inasema usipoidhibiti nafsi yako, nafsi yako wakati mwingine itakupeleka kusiko kwenyewe. Lazima uidhibiti, yani uiambie nafsi yako kwamba nafsi, mimi ni mwanaume, nastahili kuvaa nguo za kiume ili nitambulike kiume. Sasa kuna watu wengi wanasema, kwa nini mavazi? Kwani mavazi yana shida gani? Watu hawajui kwamba nguo zinaongea. Nguo ni identity pia ya kumtambulisha mtu. Ndio maana haikupi shida kujua huyu ni mwanajeshi, kwa sababu umeona nini?
Umeona Mavazi.
Nguo zamani wanajeshi walikuwa hata namna ya kunyoa ilikuwa tofauti, ingawa siku hizi watu wengi wameiga mnyoo wa wanajeshi. Unapunguza humu kidogo, unaacha tumia hapo juu. Zamani ilikuwa ukinyoa namna hiyo, asilimia kubwa walikuwa ni wanajeshi, ili kofia ikae vizuri. Sasa watu wakapenda huo mnyoo na hiyo staili, kwa hiyo watu wakaiga kunyoa kijeshi jeshi.
Hiyo style.
Maana hapa Tanzania hatuna sheria za kwamba mnyoo wa aina hii ni wa kijeshi, tofauti na wenzetu wale, yule jamaa wa nchi moja ambaye alitoa tangazo kwamba asiwepo mtu akunyoa kama mimi. Yaani ukinyoa kama mimi unakamatwa unawekwa ndani. Ni rais wa nchi gani yule? Ni Mchina, si Korea?
Okay.
Nafikiri Mchina. Ni rais wa China, sijui Korea, sija nikachanganya mafaili.
Okay.
Yule nani yule?
Mchina huyo.
Mchina nafikiri. Alisema asiwepo mtu akunyoa. Maana kuna vijana walianza kunyoa kama yeye. Akasema mtawachanganya watu. Nataka huu namna ya kunyoa hiyo ya kwangu peke yangu.
Yangu.
Asiwepo mtu mwingine. Kwa hiyo sisi hapa mtu unaweza ukanyoa ki wanajeshi, lakini hakuna mtu anayekushangaa. Lakini zamani tulikuwa tunajua kabisa huyu mwanajeshi hata kwa namna muonekano wa mnyoo wake. Tulikuwa tunajua mpaka sasa tunajua huyu mwanajeshi kwa jinsi anavyovaa. Ukimwona tu mtu na combat unajua mwanajeshi. Ingawa wako watu ambao wanavamia nguo za jeshi, lakini jeshi wakiwakamata utarushwa kichura mpaka ujute kwa nini ulivaa zile nguo. Kwa hiyo nguo ni identity pia inayomtambulisha mtu kwamba huyu ni nani. Kwa hiyo ndio maana wanajeshi tunawajua kwa kombati zao, na hata ndani ya jeshi kuna tabaka. Ukimwona mtu wa nguo fulani unajua polisi. Ukimwona mtu wa unajua polisi, lakini amepangwa barabarani, ni trafiki wa barabarani. Ukimwona mtu wa namna hii unajua huyu ni jeshi la maji. Ukimwona huyu unajua huyu jeshi la anga. Wanatofautisha kwa mavazi. Kwa sababu hiyo mavazi pia yanaongea, yanamtambulisha mtu yeye ni nani. Ndio maana ukienda hospitali tunajua huyu ni nesi na huyu ni dokta kwa sababu ya mavazi yao. Na unajua tu kabisa huyu ni mlinzi wa kampuni fulani kwa sababu ya mavazi aliyovaa. Kwa hiyo watu wanasema kwani mavazi ni kitu gani? Mavazi yana utambulisho. Ndio maana kuna makanzu fulani mtu akivaa utasikia wewe ni Mnigeria. Kwa sababu amevaa ki Nigeria. Yaani ni vazi Nigeria linawatambulisha vile.
Nigeria.
Kwa hiyo mavazi yanaongea. Mavazi yanamtambulisha mtu kwamba yeye ni nani. Ndio maana tunapozungumza mambo haya watu wasione sasa mchungaji anaanza kuongea vitu vya mavazi. Mavazi ni kitu gani bwana? Mavazi ni hapana, mavazi yanaongea. Ndio maana tukipita mitaani sio lazima mtu akwambie huyu ni kahaba. Mavazi yake tu. Mavazi yake tu yanakujulisha huyu ni kahaba. Unaweza ukasema ukahaba ni huruka ya mtu. Yani huruka ya mtu kwamba yeye anaweza kawa kahaba bila hata kivaa baibui au akivaa magauni marefu na nini, kama ukahaba unakaa ndani is okay. Lakini kuna wakati mwingine mavazi yanamtambulisha mtu kwamba huyu hayuko sawa. Unaona? Kwa jinsi yeye, wewe unakutana kijana kavaa mlegezo, yani kabisa makalio yako nje na nini, na alafu anatembea kama vile amechomwa na msumari wa tetanus. Huyu mtu hata akienda kukopa mahali hawezi kumwamini. Kwa sababu mavazi yanaongea kwamba huyu ni muhuni. Unaona? Hawezi kumwamini. Hata akiwaambia jamani nimekuja kukopa, wewe utalipa. Kumbe ndani ana uaminifu, anaweza akalipa, lakini mavazi yamekataa kwamba huyu ni muhuni. Mavazi huwa yanaongea. Kuna watu wengine akivaa smart, ingawa kuna majambazi masmati, kuna matapeli ambao wanavaa smart ni sawa, lakini asilimia kubwa wakati mwingine mavazi yanaongea. Kwa hiyo ndio maana tunapoongea mahali hapa, swali lako umeuliza, je, kuna uhusiano wowote kati ya ushoga na mavazi? Ndio kama nilivyosema. Sasa hivi vitu ukishaanza kutawaliwa na hizo homoni zikakupelekea huko, wengi hawaishii tu kuvaa nguo za kike, lakini wengi wanajikuta tena wameenda mbali zaidi na kufanya na vitendo vya kike. Mwanaume mzima anakubali kuolewa na mwanaume mwenzake. Kwa sababu gani? Homoni zile zimemtawala. Kwa hiyo neno la Mungu lisipokaa ndani ya huyu mtu, kumdiscipline, kumkunja, atajikuta anafanya vitu hivyo vya ajabu. Ndio maana juzi juzi hapo kuna polisi waliwakamata hao mashoga, wakawa wanauliza, wewe kwa nini? Anasema ni Mungu tu amenifanya niwe hivi. Wewe Mungu gani? Anasema mimi ndio nilizaliwa hivi, ndio najisikia kufanya hivi.
Lakini alichokuwa anataka kusema yule kijana kwamba homoni zilizo ndani yangu ni za kike, kwa hiyo najisikia kufanya mambo ya kike.
Ya kike.
Lakini ndio maana tunawahubiria watu waweze kubadilisha maisha yao, waweze kuponywa nafsi zao. Wakishaponywa nafsi zao, hata yale mahomoni yawe mengi ya kiasi gani ya upande fulani, lile neno linamcontrol huyu mtu. Ndio maana nasema tunakuwa viumbe vipya, tunazaliwa upya, tunapewa tabia mpya ndani yetu. Hatutawaliwi tena na ule mwili wa asili. Biblia inasema mwili wa asili wakati mwingine unatusumbua. Ndio maana watu wanasema roho inapingana na mwili, kwa sababu mwili unataka kufanya vitu vyake vya kimwili. Kwa hiyo aliyetawaliwa na homoni za kike anatamani kufanya vitu vya kimwili, lakini roho ikiwa ndani inamcontrol, inamwambia hapana, wewe ni mwanaume, unapaswa kufanya vitu vya kiume. Kwa hiyo ndio maana unashangaa sasa hivi tumekuwa na mashoga wengi. Sio kwamba hawa mashoga wameanza leo, walikuweko tangu zamani, tangu zamani za kuumbwa kwa dunia, Mungu alipoumba wanadamu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 18 unazungumza habari ya watu wa Sodoma. Biblia inasema walifanya dhambi mbaya, dhambi kubwa. Biblia inaposema walifanya dhambi kubwa haimaanishi kuna dhambi ndogo. Dhambi zote ni dhambi, lakini kuna dhambi zinatisha. Mpaka Mungu akashusha moto kuwateketeza hawa watu. Kwa sababu ya dhambi hizi walifika mahali anasema walifanya vitu kinyume na maumbile, kwa sababu Mungu aliseti mwanamke na mwanaume. Sasa wewe unapofanya vitu vya kike kwa mwanaume au mwanaume kwa mwanamke, ni vitu ambavyo tayari unakosoa uumbaji wa Mungu. Mungu akasema kwa maana hiyo sitavumilia. Ndio maana Biblia inasema katuma moto ukawateketeza wale wote. Lakini walioteketea ni watu, sio dhambi. Dhambi ya ushoga ikawa hai, ambayo mpaka sasa inaishi. Hapo katikati ilipungua kidogo, haikuwa na nguvu sana, lakini miaka hii imeibuka, ina nguvu kuliko kawaida. Na kwa nini sasa hivi jamii imeshtuka? Zamani watu wakisikia mashoga sasa, si wamejichagulia wenyewe, si wamejichagulia wenyewe. Lakini sasa hivi inatisha. Kwa sababu gani? Mashoga tayari imekuwa kama kampuni kubwa. Unaona? Imekuwa kama kampuni kubwa ambayo wamepata ufadhili mkubwa kutoka kwa watu wenye fedha ambao wanafadhili haya mambo. Nilikuwa nasikiliza juzi hapo Dr. Makembe na wengine walikuwa wanazungumza jinsi ambavyo hii mitandao jinsi ilivyo. Vyama vimeundwa, vyama mbalimbali vya kusaidia, ni kama sakosi fulani hivi, lakini zinafanya mambo ya kijamii, lakini ajenda yao kubwa ni ushoga. Vinafadhiliwa na mataifa ya nje. Ndio maana sasa hivi ushoga una nguvu, na mbaya zaidi ya kitu ambacho kimegusa jamii, ushoga umeingia mpaka mashuleni. Wameshagundua ili ushoga upate nguvu, wameenda kwenye mashule. Tena sio zile shule za university, hizi shule ndogo kabisa primary. Na wameziteka zile shule zinaitwa shule za private. Hizi ambazo wanasema wanafundisha Kiingereza tu. Kwa huko ndiko walikojikita. Wakishampata mwenye shule au wametafuta walimu wa kwao wakawasomesha somesha wakawapenyeza humo, wanaenda kufundisha watoto ushoga kabisa mle ndani. Vitoto vya kiume vinafanya vitu vya ajabu. Ndio maana nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja, na nafikiri ni Msigwa kama sijakosea, alisema kama angekuwa na mamlaka hizi shule zingefutwa za boarding, kwamba kila mzazi alee mtoto wake. Kwa sababu lengo la boarding ni kwamba unakwepa majukumu kwa sababu ya ubize wa kazi. Unataka wakakulelee watu wengine, mtoto alelewe nao, aogeshwe, avalishwe, alishwe, asomeshwe, wewe huku uendelee na mambo mengine.
Na mambo mengi.
Lakini wale uliowapelekea una uhakika nao kiasi gani kwamba maadili yao yakoje? Fikiria sasa, mtu ni shoga alafu umempelekea watoto, atawafundishaje?
Unawafundisha ushoga.
Anafundisha ushoga. Ndio maana mimi nakubaliana na Msigwa aliposema wakati mwingine ni vizuri watoto walelewe na mzazi mwenyewe. Tuombe tu Mungu shule zifunguliwe nyingi za hizi za private ambazo ziko karibu na sisi. Tuwe tunapeleka watoto shule, unamrudisha, unamfundisha maadili pale nyumbani, namna ya kuishi na nini, anaenda shule anarudi. Lakini hii wanakaa boarding huko, tutoto tunafanya mauchafu ya ajabu. Na kwa nini tunafanya mauchafu? Shetani alivyo mjinga amewafanya hawa mashoga wengi wameenda shule, wamesoma, wanaenda wana apply kazi kama walimu, lakini kumbe wana ajenda yao.
Ya kwenda kuharibu watoto.
Karibu watoto.
Ndio imekuwa shida. Sasa vitoto vingi vile vya boarding vilishaharibiwa kabisa. Vinafanya. Sasa fikiria huyo mtu katoka huko primary boarding, mshoga, unategemea akienda sekondari itakuwaje? Maana yake ataeneza ushoga. Akitoka pale tena anaenda kwa chuo kikuu kule ushoga, ana apply kazi, anakuwa shoga. Labda kama unakuta wakati mwingine alisomea education, anaenda kufundisha shule shoga, unategemea kitu gani? Kwa ndio maana jamii imeshtuka na kwanza, hey, kumbe watoto wetu tumewapoteza kabisa.
Yes.
Kumbe watu saizi nimeona wamama wengi wanasema sasa tumeanza kuwakagua watoto.
Mm.
Kitu ambacho hayakuwa maadili ya Kiafrika kwenda kumkagua mtoto kama yuko salama au sio salama.
Ndio.
Ujue tumefika pabaya.
Mm, kweli.
Tumefika pabaya. Sasa kwa maana hiyo ndio maana watu tunaleta mada hii ili tuweze kusaidia jamii kwamba jamani, wakati mwingine shituka. Ukiona katoto kako kameanza kuvaa nguo za kike wakati ni kanaume, kanaanza kusuka nywele, kanaanza kufanya vitu vya ajabu, usiseme tu ni fashion, wameona kwenye video. Ni kweli kuna wengine wanaiga tu, akishaona kwenye video, kwenye TV, watu wamesuka, watu wamefanya hivi, na yeye anaiga tu. Lakini kumbe wenzake wanatangaza biashara.
Natangaza biashara.
Wanatangaza biashara yao. Mashoga wengi wanatangaza biashara kwa umo, wako mashoga wachezaji, wako mashoga ambao ni wasanii, lakini ni mashoga. Sasa mtu ambaye amejitunza na maadili yake anaiga tu kwamba nilimuona mwanamuziki fulani amesuka, nilimuona sijui nani amefanya hiki, nilimuona sijui nani. Huwezi kujua mwenzio anatangaza soko. Unakutana na kijana amevaa mlegezo, makalio yako nje, mpaka unasema hii ni fashion.
Ndio.
Kumbe mwenzio anatangaza soko.
Natangaza soko.
Kuna kijana mmoja alinichekesha, nilihubiri mambo haya, basi yule mchungaji, yule kijana akasema, mchungaji, utafikiri kuna nisema mimi. Nikasema kwa nini? Akasema siku moja nilivaa suruali mlegezo, natembea nayo mitaani. Sasa nikakuta mzee mmoja amesimamisha gari. Akasema, kijana, ingia kwenye gari. Nikasema kwani kuna shida gani? Akasema nimekupenda, kwa hiyo ingia kwenye gari. Akasema umefanyaje? Akasema nimekupenda. Una maana gani? Akasema wewe si shoga. Akasema ah, wewe mimi sio nani. Akasema mbona umevaa unatangaza biashara hapa? Akasema ah, mimi nimevaa tu style. Akasema ah, hizo style ni za mashoga, kwa hiyo ingia twende. Akasema ah, akasema nilipandisha suruali haraka sana, akafunga mkanda haraka. Akasema mimi nilifikiri style. Alimuona mwanamuziki Marekani, alimuona muziki wapi? Kumbe wenzio wanatangaza soko.
Okay.
Eh? Na wengine hawajui. Wale watu maarufu wakiweka mlegezo, nguo ya ndani ikionekana, wengine wana mikataba na makampuni yanayotengeneza hizo nguo, wanalipwa kwa kuonyesha hiyo. Sasa na wewe unaonyesha kinani cha kwako tena kichafu hujakifua, alafu hakina mkataba wowote, unapita tu barabara. Kwa hiyo watu wanafikiri wewe ni shoga.
Ni shoga.
Unaona? Kwa hiyo nikiulizwa swali lako kwamba kuna mahusiano yoyote kati ya mavazi na ushoga, ningesema kwa 80% yes.
Na ushoga.
Kwa sababu huwezi kuvaa vitu vya kike wewe mwanaume kama huna hizo tabia.
Hizo tabia.
Lakini kwa 20% nasema hapana. Kwa sababu wako watu ambao wanafanya tu kwa ulimbukeni tu, kwa kuiga tu, aliona kwenye TV na yeye anafanya.
Kwa kuiga.
Lakini sio shoga, ni kijana na maadili yake, kilichomshinda tu namna ya kujicontrol.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.